Watu wanajiuliza maombi ni kitu gani? Maombi ni mawasiliano kati yako wewe muombaji na Mungu wako wa mbinguni na muumbaji wako. Watu wengi katika Biblia wameonekana wakiomba, waliomba wengine kama Hana wakiwa wanatafuta mtoto kwa miaka mingi, Mungu akawapatia watoto. Mungu alisikiliza maombi ya Hana. Hana aliyekuwa anatafuta mtoto, aliyekuwa anakejeliwa, aliyekuwa anahangaika, aliyekuwa anasemwa hata na marafiki zake, hata na majirani zake, hana mtoto. Hana alimuomba Mungu na Mungu akampatia Hana mtoto. Wewe unayeomba kupata mtoto, wako wengi walioomba kupata watoto, Mungu akawapatia watoto. Lakini nikuambie, yuko mmoja aliyekuwa amefikia hatua ya kifo, na huyu si mwingine ni Hezekia. Hezekia alifika mahali akaona kana kwamba maisha yake yanakoma kwa sababu ya changamoto ya ugonjwa uliokuwa unamsumbua, lakini mwisho akasema, Bwana, hakika ninakemea kifo kwa jina lako. Mungu akamwongezea Hezekia miaka mingine 15. Wewe uliye mgonjwa, uliyekata tamaa, umefika kwa madaktari, madaktari wamekupima, wamekuambia ugonjwa wako hauwezi kupona. Ugonjwa wako ukutanishe na tabibu mkuu. Yuko anayeweza kuponya magonjwa ya kila aina, hasa katika kipindi hichi cha korona. Wengine wameathirika, wengine wana kansa, wengine wana visukari na wametaabika kwa muda mrefu, na madaktari wamesema hakuna uponyaji. Namleta kwako aliye tabibu mkuu, anaweza kukuponya. Kwa nini usimtumaini huyu? Kwa nini usikae miguuni pake? Kwa nini usimtegemee? Kwa nini usiingie kwenye maombi? Unajua maombi yanaleta baraka, maombi yanaleta uzima, maombi yanaongeza siku za kuishi, lakini maombi yanaleta amani moyoni, maombi yanaongeza hekima. Wote ambao ni waombaji, waombaji wa dhati wanaletewa badiliko. Ukiomba, Bwana atakubadilisha. Haijalishi una tabia namna gani, Bwana anaweza kukubadilisha milele na milele. Ingia kwenye maombi na Bwana atakubadilisha. Jina la Yesu